Praise God, praise God. Naitwa Pastor Nancy, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amekuwa mwema, amekuwa mwema sana. Kama vile mnajua shughuli ambazo naendelea nazo ni za Miriam, na vile Mungu amemtenda mema na vile Mungu amemuonekania. So nimekuja hapa kwa kuwafahamisha ya kwamba bado shughuli za Miriam naendelea nazo, kwa sababu si vizuri kuacha mtoto kama huyo. Na nilisema Yesu hakukuja kwa wale wazuri, Yesu alikuja kwa kila mtu ndio tupate uzima wa milele. So tukiona mtu amechange, amechange, tusimrudishe nyuma, kwa sababu hata comment section vile mnaandika na shida sasa, nitakujibu namna gani? Ukiandika comment section mbaya, ukisema sijui Miriam angeenda kujenga na pesa za ugaidi, sijui Miriam sijui mnataka arudi huko kwa ugaidi ama mnatakaje? Angejenga na vitu za ugaidi alafu kuwe namna gani kwao? Si heri hivyo, hizo vitu zilienda na upepo vile zilienda, na Mungu sasa anzane na Mungu na maisha yake ndio ikuwe mzuri. So please, please, ukiandika comment section tafadhali jiweke kwa kiatu ya Miriam, ujiulize kama ni baba yako amelazwa, wewe ungefanya nini? Ungekubali hizo comment section? Tusaidie hapa, tusiwe watu wa kukaa chief, kukaa chief, kukaa chief. Na aliwaomba msamaha, aliomba wale alikuwa nimewakosea msamaha na wakamsamehea. Sasa kwa nini mnakuja sasa kama mmekasirika? Watu wangu wa nguvu, kujeni kwa Pastor Nancy mkiwa mnajua mnakuja kwa mchungaji. Sasa watu wangu wa nguvu, yani ukiandika comment section hapa ni kwa mchungaji, sijui sasa nitakujibu namna gani. Andika tu comment section ambayo inaeleweka na ambayo uko na uungu kidogo bwana, ndio tusaidie Miriam, kwa sababu hatuwezi tukamkumbusha mambo ya zamani ilienda na hiyo ilienda na ikaenda na ikaenda. So wacha tumuembrace, kwa sababu sasa ni kiumbe kipya, na tumuembrace na uzuri ili akaweze kuendelea. So nimetoka hapo, nimekuja sasa kuambia tunaendelea tuna mipango, na naendelea tu kuambia watu, nyinyi tu well wishers, tafadhali nisaidieni, nisaidieni kwa sababu Miriam ameniangalia hivi, anataka nimsaidie. Yeye amekuwa kwa kulala, amelala, amelala, ni kulia, ni kulia, ni kulia, hata hajui sasa ni namna gani. Lakini sasa nimekuja kuambia tumsaidie, support Miriam. If you support me, Miriam, God will bless you. Tumsupport hii mambo amalize, kisha kama ni kujengewa tena tutaambia Mungu atusaidie tukaweze kukawafanyia kitu mzuri, na Mungu atazidi kuwabariki, kwa sababu ni vyema kuhurumiana, ni vyema kubebeana mzigo. Na mtu akichange amechange. Ni kama ukute mtu alikuwa kahaba ameokoka, alafu anze kumwambia hey, wewe ulikuwa kahaba. Hapana, si vizuri kukumbusha mtu yale ya kale. Be in the book of Isaiah 43:18, 43:18 nasema don't remember about the past. Yeah? Don't remember the old things because the new has come and it's now. So kama ni hivyo, zile uzee zimeisha na mpya zimeanza leo. Kwa hivyo mtu akichange amechange, hakuna kitu kingine ya kumrudisha nyuma. So tuendelee kumencourage, tuendelee kusimama na yeye, tuendelee kumtia moyo ili Mungu akazidi na kuwabariki. So support, support. Usinyamaze. Nimekuwa nikisema tu support Miriam, na hata tu support, na Mungu ataendelea kuwabariki sana kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Hata sasa kwa sababu naendelea tu kujua tutasaidika namna gani. Ninaenda kwa kituo, nikimaliza hapa naenda kwa kituo tujue tutasaidiana nini, tutaenda live, tutafanya nini ndio tusaidiane kimawazo. Juu mnakumbuka Miriam alikuwa kwa kituo sana, na hata hiyo mambo yote alifanyia kwa kituo. So tunarudi kwa kituo, atuambie tutafanya nini, either ni live, either ni nini, atuadvise, na Mungu ataendelea kuwabariki. So tuendelee kusupport Miriam. Kama uko hapa unapenda Pastor Nancy, can you do something? Ne? Mmenisupport juu ya mama yangu, na bado nitawasumbua kwa sababu ukijua ile situation Miriam wako, ukiona hiyo nyumba mliona vile iko, bado tunataka kurudi huku tuweke mattress, tuweke vitanda, tusaidie hiyo jamii, na Mungu ataendelea kuwabariki. Brother yake hajafanya mtihani bado kwa sababu alikuwa na arrears za shule na amefukuzwa. So tumsaidie na Mungu ataendelea kuwabariki. So hivyo tu ndio nitawaambia.
Kwa sababu Mungu ni mwema na Mungu ni wa. Oh, nasikia Miriam ni kama sasa ameanza tena. Watu wangu, Miriam analia, Miriam analia. Saa zingine nakuta ananiongelesha, anajiongelesha, bado natoka kwa room yangu ndio nimwambie anyamaze, aache kuongea na nguvu. Juu sometimes anaamka anaanza kuongea sijui na baba yake sijui na nini. Nimemuombea lakini natumaini Mungu ataendelea kuniondolea hii kikombe, si ndio? Hii mzigo ni mimi kwa shuhuda zangu. Kwa hivyo tukiendelea kusupport Miriam, ili tumuondolee hii mzigo ya baba yake kwanza alazwe, kisha tuchukue hiyo ingine, Mungu ataendelea kuwabariki. He, anaendelea tu kupiga makelele. Wacha niende niangalie vile anafanya. Sikia, sikia sasa watu wangu wa power. Mimi niko na mzigo mzito.
Uko smart.
Kaa.
Uko smart.
Sikieni vile anaongea.
Walituacha.
Sikieni vile anaongea.
Eh, Mwangi ako sawa na watoto wote wako sawa, si twende twende baba tu. Baba, acha kuniacha, leta mkono baba,
Watu wangu wa power, sikia.
leta mkono, acha kuniacha. Niache, usiniache baba. Dunia, hii dunia itanimaliza.
So, mnasikia vile bado anaendelea, amelala. Hata hanisikii kama nimeingia, ameendelea tu kuongea.
Baba, simama basi nikuambie kitu.
Sikia. Wanaendelea kuongea na baba yake, sijui anamuona wapi. Nimemuombea bado anaendelea kuongea na baba yake akisema asimuache.
Hadi akina nani?
Anasema hata dunia imemgeuka. Watu wangu wa power, tusimame na Miriam saa hii. Tusimame na Miriam juu
Ah, uko smart,
ni hata Mungu amsaidie sana, kwa sababu sasa akianza kuambia baba yake asimuache, sio ni kifo, lakini tutaomba na Mungu ataendelea kumbariki.
uko smart. Nipe mkono,
Watu wangu wa power, kujeni mnisaidie. Mzigo umekuwa mzito sana. Kujeni jitokezeni.
nipe mkono.
Wakununua kile utanunua. Tununue sanduku, tununue nguo, tununue nini. Tuweze tukimaliza tu hivi, tuende tukumlaza tu. Hizo mambo ya nyumba na nini itakuja baadaye. Please, please, I beg you.
Watoto wako sawa,
So, nawaita tu, huyu ni mtoto mdogo asi broke kichwa ama apate mambo mengi tena nianze kufanya mambo mengi.
watoto wako sawa,
Sikia.
lakini
Aki, watu wangu, kama uko kwa hii situation ndio utaweza kujua mimi napitia mambo magumu.
brother yangu nilimwacha huko,
Ndio mnasikia nikimwambia kuandika comment section itaweza kuchangia mambo mengi sana. Ndio akisoma comment section na pastor, hawa watu hawajanisamehea. Bado niliwaomba msamaha, bado wanaendelea kunikashifu. Please, sikia.
nichukue, nichukue, twende na wewe.
Sikia. Aki amekuwa serious. Jana nilimpeleka hospitali, saa hii nataka nimrudishe shindano ingine, watu wangu wa power. So tu tafadhali nisaidieni hii mzigo, na hii mzigo ikiisha nitashukuru Mungu.
Bye. Utakuja kuniona kesho.
Miriam, Miriam, Miriam,
Bye.
Miriam, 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 ni nini unalia kwa nini na umelala? Ni nini? Miriam, wacha kulia. Wacha kulia. Miriam, wacha kulia.
Penda. Mambo itakuwa mzuri. Wacha kulia. Miriam, wacha kulia. Wacha kulia. Wacha kulia. Hadi unalia. Wacha kulia. Si nilikwambia Mungu atakuja. Mungu atakuja. Mungu atakusaidia. Mungu atatuma mtu. Bale Mungu atatumana. Mimi sina uwezo, lakini najua Mungu yule naamini atatuma mtu na mambo itakuwa mzuri. Tutanunua sanduku, tutanunua nguo, tutanunua kila chochote kinahitajika. Na hata watoto watasoma. Kwa hivyo usitake kwenda na baba yako. Sasa unaona vile unamuongelesha, mnaongeaje? Yesu anakupenda. Sawa? Mungu atatenda jambo jipya, si ndio? Atatenda jambo jipya na atakuonekania kwa sababu ni Mungu mwema. Mungu anasema hawezi akaacha mtu wake yule anamwamini. So hata wewe atumaini ya Mungu na ujue Mungu hatakuacha, ako na wewe hata siku za usoni ako na wewe. Kwa hivyo na hii yote alikuwa anajua na hakuna kitu inamtokanga nyuma. Kwa hivyo ujitie nguvu ukijua kwamba Mungu atakusaidia. Sasa utalia tena na uombe Mungu hizo ndoto zinakuja za kuongea na baba yako ziondoke, si ndio? Sababu mtu akienda ameenda, na watu wale wako uhai wanaendelea kuwa na uhai. Sawa? Promise utakuwa ukiomba na ukilala unajifunika na damu ya Yesu. Mungu anakupenda. Usikuwe na stress na comment section. Mungu ataendelea kuwabariki waache kuongea hivyo. Wale wanaongea vibaya tumeongea na wao, na najua Mungu atawasaidia waanze kuongea, yani wa comment vitu zuri. Sasa usikuwe na stress. Hivyo ndivyo kuna kuanga katika hii maisha. Sasa si uliomba msamaha, si uliomba Bella na Mary msamaha? Basi hiyo iliisha, wewe ulifanya yako. Kwa hivyo mtu akiongea vibaya, hiyo wewe hauko hapo. Wewe endelea tu kumtazamia Mungu sasa. Na Mungu ataendelea kuwabariki. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, twalibariki jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu ya Miriam, tunamkabidhi mikononi mwako Jehova Mungu, ukamtie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea kila nguvu zote za giza ambazo zitaweza kuinuka kinyume na maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Shetani hauna nguvu, hauna uweza katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Umeshindwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila maroho zote za wafu ambao walikufa tunazikataa kuja kwa bodoto katika jina la Yesu Kristo. Wewe mzee, lala salama, usiachana Miriam katika jina la Yesu Kristo. Miriam ataendelea akimtukuza Bwana. Tunaweka mipango yote mikononi mwako Bwana, ukaweze kutuma watu wakaweze kusimama na Miriam katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu umenipatia hii mzigo, na najua Bwana unaenda kunipigania na unaenda kunipatia solution katika jina la Yesu Kristo. Tuma watu wakaweze kusimama na hii mzigo, na ukitenda hayo Bwana, sifa na utukufu zitakurudia. Tunakemea kila nguvu zote za kifo na mauti katika jina la Yesu Kristo. Hata hao watoto wengine wao na wakabidhi mikononi mwako Jehova Mungu, ukawabariki na wakawatende mema. Huyu mtoto ako shule na hakumaliza kwa sababu hajafanya mitihani. Jehova, kwa sababu ya school fees, najua kutaweza kuwezekana kulete mfadhili akaweze kusimama na huyu mtoto katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa kuwa ni mwema, pokea sifa na utukufu. Tunakutumainia mambo makuu, hata kujengea kina Miriam nyumba na kuwasimamisha katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu Jehova utasimama na watu wako na utawatia mzigo huu katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu kazi zote za mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana ukazidi kuitwa Mungu, nazo sifa na utukufu zitakurudia, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen. Miriam, usilie. Sawa sawa. Eh? Tumainia Bwana. Ujue Bwana anakupenda. Sawa sawa. Na atakutenda mema. Sawa. So relax na usilie. Nikatana kuota na watu waliokufa. Watu wangu wa nguvu, watu wangu wa power. May God bless you. Miriam ako hapo, tasalimia watu. Hataki kuata kuongea, so ako hapa na tunatumainia Mungu mambo itakuwa sawa. So kama uko hapo, uko na usaidizi, utaweza kusimama na Miriam, tafadhali usinyamaze. Msaidie tu na Mungu atakubariki na atakutenda mema. Jiweke kiatu yake kama baba yako amepasa, hakuna kitu, hakuna njia, hakuna nini. Niambie utaweza kufanya nini? Ni kuomba Mungu na kuambia Mungu alete well wishers wasimame naye, na sana sana nimesimama na Miriam. So watu wangu wale wananipenda, kujeni tu mnisupport, mkinisupport zinaenda kwa Miriam na atakuja kuambia. So God bless you, God bless you, God bless you. Subscribe, share, comment and like, and God will bless you.